Nichomwe, kama sina upendo hainifai chochote. Mwenye upendo huvumilia, hufadhili. Upendo hauna wivu, haujivuni. Mwenye upendo hakosi adabu, hatafuti faida ya binafsi, wala hana wepesi wa hasira, na haweki kumbukumbu ya mabaya. Kama ambavyo mshirikishaji amesema, tatizo kubwa katika kujieleza katika dini zetu, hatujifunzi wengine wanaamini nini. Kwa hiyo nitatoa tu mfano. Kwa mfano, naweza in the name of the Father and the Son and the Qudus, Kiarabu. Salam alaikum, tunatakiana heri kwa pamoja. Sasa wengine nasema mbona Father umesema Kiislamu?
Unyenyekevu mkubwa kama ambavyo litaanza na linaanza kwa amani. Tunakuomba Mola wetu limalizike kwa amani. Mola wetu uliotukuka, jalia yale yote yatakayozungumzwa hapa, yatakayojadiliwa, yaende kufikia yale matarajio yetu. Mungu wetu mtukufu, umetuweka katika nchi ya Tanzania na ukaipa sifa kuwa kisiwa cha amani. Tunakuomba Mola wetu, amani ya Tanzania iendelee kudumu. Tumo ndani ya chuo cha SAUT. Kwa unyenyekevu mkubwa tunakiombea chuo hichi. Mungu uendelee ukibariki, uendelee kukilinda. Tunawaombea viongozi wote wa chuo hichi na viongozi wa nchi yetu, akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan. Mungu endelea kumbariki na uendelee kumhifadhi. Tunakuomba haya kwa
Asante sana Sheikh Hassan Kabeke, Sheikh wa mkoa wa Mwanza. Mheshimiwa mgeni rasmi Profesa Costa Kimahalu, katika mazingira yetu tumezoea kupata sala za namna hii. Anakuja shehe hapa anasali kama alivyomaliza, anakuja askofu, anakuja viongozi. Leo kuna kitu cha kipekee, tutakupata sala kutoka kwa Wahindu lakini kutumia watoto wao. Kwa hiyo kwa wakati huu yule ambaye anawaandaa vijana kwa ajili ya sala ya Wahindu itakuwa ni sala, muda wa burudani bado. Tuongeze spidi tafadhali. Tunaomba utulivu tafadhali kwa ajili ya sala hii. Tunaomba utulivu tafadhali huko nyuma.
Tafadhali.
Sasa tutawaunga kwenye sala la Kihindu. Help us to concentrate and remove our minds from various worldly thoughts. We shall now invite the children from the BAPS Swaminarayan Research Institute, Tanzania, to join us in the Vedic singing and recitation of verses from the Satsang Diksha. While they sing, we shall also perform the deep lightening. Deep or flame lightening is the most sacred ritual in Hinduism. The soft light of the deep or flame kindles one's soul and inspires one to look within for peace by awakening sentiments of purity and love within one's heart. It represents knowledge, peacefulness, and cohesiveness. I would now request the MC to invite the honorable guests for the deep lightening.
Profesa Mahalu, tunakuomba huku nawe ushiriki kwenye ibada. Father Sanga, tafadhali. Shekabeke, tunakuomba pia. Mkifika huku mtapewa maelekezo, mimi mwenyewe ni mgeni. Dr. Robert Bundala, kama upo basi Father Ngereja, tafadhali tunakuomba. Father Dave, karibu.
Om Shri Akshar Purushottamaya Namaha. Om Shri Radha Krishnaya Namaha. Om Shri Sitaramaya Namaha. Om Shri Umapati Shankaraya Namaha. Om Shri Sarvadevebhyo Namaha. Om Shri Sarvagurubhyo Namaha.
अतः श्री गायत्री मंत्रः।
Om Bhurbhuva Swaha Tatsaviturvarenyam Bhargo Deva. Divine light illuminate all realms, physical, mental, and spiritual, of our being. Please expel any darkness from our hearts and bestow upon us the true knowledge.
पाठः।
Hari Om.
Shantirantarikshagum
Shantir Prithvi Shantirapa Shantiroshadaya Shanti. Home. Let there be peace in heaven, peace in the sky, peace on earth, peace in the water, peace in the plants.
Vanatayah Shantir Vishwadevah Shanti Brahma Shanti Sarvagun Shanti Shanti Eva Shanti Sama Shanti Redhi.
Let there be peace in the trees, peace among all the gods. May peace in Brahma, peace in Parabrahma. May we realize that peace. Doyatah samihase tatanna abhayam kuru shannah kuru prajabhyo bhayanna pashubhyah. Protect us from fear, wherever it may come from. May we not cause fear in other people or animals. Vanideva savita durtani parasuva yadbhadranna asuva. Home, O Lord of creation, the Almighty, keep us away from evil. May we obtain that which is beneficial. Om Shanti, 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 Shushantir Bhavatu, Sarva Ishta Shanvatu. Peace, peace.
Naomba utulivu tafadhali. Wenye Tecno tafadhali usirekodi chochote. Pamoja na Infinix.
We request your silence.
Attention please, attention.
These children will now join us in the verses from the Satsang Diksha, a book authored by His Holiness Guru Hari Mahant Swami Maharaj.
Swaminarayan Bhagwan Sakshat Akshara Purushottam Sarvebhya Paramam Shantim Anandam Sukhamarpayet.
Narayan Bhagwan Akshar Purushottam Sarvebhya Paramam Shantim Anandam Sukhamarpayat.
May Swaminarayan Bhagwan, who is Akshar Purushottam Maharaj himself, bestow ultimate peace, bliss and happiness on all.
Dehoyam sadhanam muktir na bhogamatra sadhanam dullabho nashvarashchayam varam varam na labhyate.
Dehoyam sadhanam muktir na bhogamatra sadhanam dullabho nashvarashchayam varam varam na labhyate.
This body is a means of moksha, not merely a means of indulgence in sense pleasures. Rare and perishable, this body is not repeatedly attained.
Laukiko vyavaharastu deha nivaha hetukah naivasya paramam lakshyam asyam
Narkiko rastu deha nirvaha tukah naivesya paramam lakshyam asyam sarvahidam tabhyate nishchitam jane.
dam hi tabhyate nishchitam jane.
This body has been received to eradicate.
Aksharam aham purusho.
Aksharam aham purusho.
Tuwapigie makofi tafadhali. Wakati sasa kiendelea, nimegundua baadhi ya vitu. Baada hapo tuendelee na ratiba zingine.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Wasalamu alaikum. Nianze kwa kumshukuru makamu mkuu wa chuo, lakini pia uongozi wa chuo cha St. Augustine pamoja na viongozi wote wa dini mbalimbali. Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Godwin Stanislaus Nyakanya. Ninatokea Tanzania Assemblies of God, tawi la Global Mission Center, Nganza ya Luchelele, jirani na Wagihili Hotel. Lakini pia mimi ni makamu mratibu wa huduma ya CASFETA mkoa wa Mwanza. Nashughulika na vyuo vya kati na vyuo vikuu. CASFETA ni huduma ya wanafunzi wa imani ya Kipentekoste inayoshughulika na wanafunzi kuanzia shule za msingi hadi vyuo vikuu. Naomba lete neno fupi la maombi. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 4 mstari wa 20. Biblia inasema, mtu akisema nampenda Mungu na anamchukia ndugu yake ni muongo. Kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemwona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumwona. Na amri hii Tumepewa na yeye kwamba yeye ampendaye Mungu ampende na ndugu yake. Ya 12 kuanzia ule mstari wa 17. Biblia inasema, msilipe mtu ovu kwa ovu, angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote, kama yamkini kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote. Wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu, mimi nitalipa, anena Bwana. Lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyavyo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya kusanyiko hili. Asante hata kwa ajili ya nchi yetu nzuri ya Tanzania. Asante kwa ajili ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante kwa ajili ya makamu wa rais, waziri mkuu na viongozi wote wa serikali na vyama vya upinzani. Mwenyezi Mungu, ninakushukuru kwa kuwa umesema katika Isaya ile sura ya 54 mstari wa 17, unasema kila silaha itakayofanyika haitafanikiwa. Ziko silaha zinazofanyika kwa ajili ya taifa letu, ziko silaha zinazotengenezwa kwa ajili ya kutugawanya, hazitafanikiwa. Bwana, umesema katika Yeremia sura ile ya kwanza mstari wa 19, unasema nao watapingana nasi lakini hawatashinda. Wako wanaopingana nasi, wako walio kinyume nasi, wako ambao wako wana mpango wa kuharibu umoja wetu, hawatashinda kwa sababu Yesu uko pamoja nasi. Baba, ninakushukuru kwa hayo machache, ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen.
Amen. Asante sana sana Mchungaji Godwin Nyakanja. Pana maadili Chuo Kikuu cha Mtakatifu Augustino.
Raha yake kwa mfupi, kuna raha yake sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, basi mimi nimepewa kazi mbili hapo ni fupi tu. La kwanza kwa kweli ni utambulisho. Hapa tuna wageni kutoka sehemu mbalimbali, na ugeni wetu leo umekuwa zaidi kwa sababu ni ugeni wenye baraka, alafu tunazidi kuongeza idadi kila miaka inavyozidi, tukio linaendelea kupata maana kubwa zaidi. Nipende kabisa katika nafasi ya kwanza kwa niaba ya idara yangu, idara ya Philosophy na Ethics, ambao wameandaa tukio hili, nipende kuwatambulisha wageni, nikianzia na mgeni wetu rasmi ambaye ndio mkuu wetu wa chuo, Balozi Profesa Costa Mahalu. Unaweza kusimama. Yeye sasa, hiyo ndio kazi ya falsafa, kukusanya watu wote pamoja kwa katika harmony. Nitambulishe Profesa DVCF hayupo, Sheikh Hassan Kabeke, basi yeye ni mkuu hapa katika mkoa wa Mwanza na ni mwenyekiti katika kamati ya amani.
Tafadhali.
Karibu sana baba yetu. Namtambulisha Askofu Robert Bundara, alipata dharura kwa niaba yake, amenipigia simu asubuhi hii. Yuko hospitali kwa ajili ya familia kidogo, lakini atakuja. Nipende kumtambulisha Father Fabian Ngereja, yeye ni mwakilishi wa kanisa Katoliki jimbo la Mwanza. Namtambulisha King Bagaire Valerian na timu yako tafadhali. Hawa ndio malasta, hawa ni malasta wamekuja na kuungana na sisi. Nimtambulishe Padre Dipesh Dave. Hawa wametoka kwenye tempo, bila shaka mmeona kundi kubwa sana Ni wageni wetu kabisa, wamejaa leo katika tukio hili. Asante sana padre na kundi lako. Lakini basi wote nawatambulisha kwa umoja wenu, mnaweza mkasimama wote. Nyakanya mchungaji mmemwona, alifungulia kwa sala. Tunapaswa kuwa na Aga Khan chairman, mwenyekiti wa Aga Khan hajafika bado, hajafika. Tunao hii ni Hinduism community ambayo ni yote pamoja inayoongozwa pia na Padre Davis. Tunao pia Shehe Masha kama yupo, nadhani hayupo basi. Tunaye HR Sauti, Padre Chacha kama yupo, wote walialikwa. Alafu kuna madinsi wote wasimame pamoja, akiongozwa na Profesa Sister Clara. Madini wote na ma HOD wote mliopo hapa mnaweza msimama kwa kupunga mkono. Asante sana. Tunao wadhamini wetu, mbalimbali. Unapoangalia nembo hapa wametudhamini mbalimbali. Nipende kuwasimamisha wadhamini wetu hapa. Tunao mwakilishi toka CRDB, nadhani amefika CRDB manager, yuko pale. Asante sana kwa ukarimu wenu, tunashukuru sana. Tunaye pia mwakilishi wa Jubilee Insurance kama yupo hapa Jubilee. Tunaye hawa wafadhili wetu na wahisani wetu. Tunaye pia mwakilishi wa Mkombozi Bank, Mkombozi bana, kwa ukarimu wenu. Tunao pia hapa Lwemgata, naomba msimame pamoja. Wapi wote? Linda wako hapa kutoka Marekani, idara ina ni wengi. Nipende kwa namna pekee kuwatambulisha wana idara ya falsafa. Nikiwasahau nitakuwa nimekosa sana. Idara ya philosophy, naomba msimame walimu na wanafunzi wote wa philosophy, idara ya philosophy na ethics. Pale uliposimama please. Pungeni mikono wote pamoja. Na mpige vigeregere. Asante sana. Wamefanya kazi kubwa sana ya maandalizi. Lakini basi nipende kuwatambulisha wanakamati wote walioandaa tukio hili na pia ma MC wetu kwa namna pekee. Asanteni sana kwa kazi hii nzuri ya maandalizi. Najua wengine nimeshindwa kuwatambulisha, pengine kwa kusahau. Nimesahau, katibu ananikumbusha wafanyakazi wote wa Sauti tusimame pamoja. Wafanyakazi wote wa Sauti tunafanya nao kazi vizuri sana. Asante. Baada ya kutambulisha, unipe nafasi sasa kuongea kwa kifupi tu la mdahalo huu na kongamano hili. Sisi wana philosophy of law, hata ukipata PhD wanasema doctor of somebody geography in philosophy, something like that. Kumbe sisi tunaamini kabisa sisi kwa kweli ndio foundation ya masomo mengine yote. Na hivi elimu inasema hivyo, hatujivuni, ni kweli kabisa katika uhalisia. Lakini sasa la pili ndugu zangu wapendwa, wasema unaposema philosophy haina lengo la kuconfuse watu, kuchanganya. Ukisoma philosophy utakuwa kama kichaa viatu, hapana. Lengo la falsafa ni pamoja na hamu ya kutafuta ukweli, uwazaji wa kujua masuala ya utata wa maisha, kuyatafutia ufumbuzi wake, shida mbalimbali, changamoto mbalimbali. Ni uwanja wa falsafa pia kufanya utafiti juu ya migogoro mbalimbali inayozikumba jamii mbalimbali katika ulimwengu huu na kutafutia ufumbuzi, kutoa maoni kwa jamii na kutatua migogoro hiyo. Kazi ya falsafa. Falsafa imegundua migogoro mingi inayosababishwa na siasa, wanasiasa kutojua maana ya siasa, na ndio maana katika falsafa kuna branch inaitwa social political philosophy. Ni namna gani katika faith tu lazima uapply reason, ujue namna gani ya kutumia imani yako ulionayo iweze kwenda katika mpango mzuri. Lakini basi kadri ya falsafa, lakini falsafa, lengo la falsafa pia ni kuwaunganisha watu na muumba wao Mwenyezi Mungu. Dini ni zawadi au ni chombo cha kuleta gurudumu la maendeleo ya binadamu kwa wote bila ubaguzi. Dini kama chombo cha kuhimiza haki ambazo Mungu amewapatia taifa hilo. Leo hii falsafa imebaini kwamba dini inakuwa sio chombo tena cha kutimiza malengo hayo kama ilivyoorodheshwa, bali inakuwa ni sababu pengine ya ghasia za kijamii katika jamii zetu. Badala ya kuisaidia serikali itengeneze vizuri jamii iwe na amani, dini inakuwa ni chombo cha vurugu mbalimbali. Rejea vyombo vya habari, vurugu za kidini zinazosababishwa na dini cha amani. Tunaipa kazi serikali makanisani, serikali kuangalia na moja ya lengo la falsafa ni kutengeneza mazingira, maisha yenye utaratibu, order, philosophy of order, philosophy of harmony. Lengo kubwa la kongamano hili ni kuendesha mjadala wenye nia ya kutambua nafasi ya uvumilivu wa kidini katika kutunza amani na kugusa, na ndio maana tumefanya partnership ili kuwasaidia watu wenye uhitaji mbalimbali, na ndio lengo lake. Asanteni sana na karibuni sana.
Makofi mengi sana kwa Father Sanga. Karibu na Father Sanga kuzungumza naye mambo mbalimbali. Miongoni mwa vitu ambavyo anatamani katika maisha lakini pengine haviwezekani kwa sasa hivi, Father Sanga huwa anatamani kuwa mrefu. Anaomba angalau ongezeka hata sentimita chache tu ili aanze kusumbua watu ambao ni wafupi. Ndio maana tunasikia anazungumza wafupi wafupi wafupi. Anatamani sana kuwa mrefu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama alivyo ni kwa jinsi gani dini mbalimbali zinaweza kuwa chachu ya kuleta amani katika jamii ya Kitanzania. Sasa kabla sijakaribisha wale wanenaji kuweza kutushirikisha walichokiandaa siku ya leo, naomba nichukue fursa hii kukaribisha kwa ajili ya kutoa neno la ufunguzi, alafu baada ya hapo tutaanza kuwakaribisha wanenaji waweze kuendelea. Profesa Maalu, karibu sana. Tumsindikize kwa makofi wakati anakuja.
Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa na Makamu Mwenyekiti wa Kamati ya Amani ya Mkoa wa Mwanza, Askofu Dr. Robert Ndala, paroko wa parokia ya Nyamanoro, Padre Fabian Ngeleja, Padri wa Swaminarayan Hindu Temple, Padre Dipesh Dave, DVCA na DVCAF ambao kwa sasa hawapo, viongozi wengine wa dini, wawasilisha mada, rafiki zetu kutoka Karagwe Community Based Rehabilitation Programs, wageni waalikwa, watibo wa vitivo, idara, ndugu wafanyakazi wote wa SAUT, Bwana Yesu asifiwe. Jai Swaminarayan. Mimi ni mrefu, nafahamu warefu na wafupi tunaelewana, ndio sababu tumekuwa na hafla hii ya leo. Basi Padri Sanga kapanda juu kidogo na mimi nimeshuka chini kidogo, ili tuweze kuwa na mafanikio ya haya yote tunayokwenda kufanya hivi leo. Nakushukuru sana Father Sanga na idara yako kwa maandalizi haya mazuri sana. Endelea kushukuru kwa wakati. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliye mwingi wa fadhila na rehema kwa kutukutanisha ya leo ikiwa ni Jumamosi. Ni baraka dhati kabisa. Nitumie nafasi hii kuwashukuru ndugu zetu wanaojihusisha zaidi na watu wenye changamoto za ulemavu, makubaliano ya ushirikiano yenye lengo tajwa hapo juu. Kadhalika, napenda kuwashukuru wanaidara ya falsafa na maadili ambao wamefanya jitihada za kuandaa kongamano hili ili tuwe na mjadala wa pamoja kuhusu mazungumzo baina ya dini kusudi kuendeleza umoja na kujenga jamii yenye kuvumiliana kwa lengo la kuimarisha amani. Kwa hakika makongamano ya namna hii ni muhimu sana, lenga kuileta jamii pamoja, lakini katika dunia hiyo tunataraji watu wote bila kujali imani zao za na mshikamano, maadili yao, miiko yao, mila na desturi zao. Hii itatusaidia kufahamu wenzetu wanapenda vitu gani. Adha huo, tunahitaji kuwa na jitihada za makusudi zenye lengo la kuandaa kizazi cha sasa na cha baadaye. Inatambua umuhimu wa mazungumzo baina ya dini. Kutokana na mazungumzo hayo kumekuwapo na ustahimilivu ndani ya chuo. Hii inajidhihirisha wazi kwa sababu ukiachilia mbali kwamba SAUT ni milikiwa na Kanisa Katoliki, lakini kinapokea wanafunzi na wafanyakazi wa dini na madhehebu yote. Jumuiya nzima ya SAUT inaandaliwa mazingira kwa kuihudumia jamii kulingana na mahitaji ya amani kwenye jamii yenye imani mbalimbali za kidini, yaani religious tolerance in peacekeeping amidst religious multiplicity in society. Mwanafalsafa wa karne ya 17 kutoka Uingereza, John Locke, anaamini kuwa tofauti ya imani ni sehemu ya asili ya kibinadamu na haiwezi kuepukwa. Anaihusia jamii kuwa na heshima na kuelewa tofauti hizo badala ya kuzifanya kuwa sababu za migogoro na mivutano. Ninanukuu, tofauti ya imani inapaswa kuheshimiwa na kufurahishwa, kwani jambo la asili na la kibinadamu kwa watu kuwa na maoni tofauti juu ya mambo ya kidini. Katika hali ya uvumilivu na kidini, tunalenga kuyafikia malengo mahususi matano ambayo ni kama haya yafuatayo. Moja au la kwanza, kukuza uelewa. Mazungumzo baina ya dini yanatoa fursa kwa wawakilishi wa imani mbalimbali kukutana na kujifunza kuhusu imani, mila na desturi za wengine. Hii inasaidia kuongeza uelewa wa pamoja na kuvunja dhana potofu na ubaguzi. Pili, kujenga amani. Mazungumzo baina ya dini yanachangia kujenga amani na kudumisha utulivu katika jamii. Kupitia mazungumzo haya, watu wanaweza kubadilishana uzoefu, kuonesha heshima na kuelewa tofauti zao. Hii inaweza kusaidia kupunguza mivutano na migogoro inayotokana na imani za kidini. Tatu, kusaidia katika suluhisho la matatizo ya pamoja. Mazungumzo baina ya dini yanaweza kuwa jukwaa la kujadili na kutafuta suluhisho la matatizo ya pamoja. Wakati wa majadiliano, washiriki wanaweza kushirikishana katika kutafuta njia za kushughulikia masuala kama vile umaskini, mazingira, amani, mmomonyoko wa maadili na haki za binadamu. Nne, kujenga uelewano na uvumilivu. Mazungumzo baina ya dini yanaweza kusaidia kujenga uelewano na uvumilivu kati ya waumini wa imani mbalimbali. Kupitia mazungumzo haya, watu wanaweza kujifunza kuheshimu na kuthamini tofauti za kidini na kushirikiana katika kujenga jamii yenye umoja na amani. Tano, kuimarisha ushirikiano wa kijamii. Mazungumzo baina ya dini yanaweza kuwa fursa ya kukuza ushirikiano wa kijamii. Kwa kufanya kazi pamoja katika miradi ya maendeleo na huduma za kijamii, waumini wa imani mbalimbali wanaweza kujenga uhusiano thabiti na kushirikiana katika kuboresha maisha ya watu katika jamii. Kwa kumalizia, mazungumzo baina ya dini ni muhimu katika kujenga uelewa, kudumisha amani, kushughulikia matatizo ya pamoja, kuimarisha uelewano na uvumilivu.
na kuimarisha ushirikiano wa kijamii. Mazungumzo haya ni jukwaa la kuunganisha watu na kukuza amani katika jamii yenye imani mbalimbali za kidini. Ninapenda kuona mazungumzo ya namna hii yakiendelea kuenziwa na ikiwezekana kuona uwezekano wa kuwa na kituo cha mazungumzo baina ya dini, Interreligious Dialogue Center, katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agostino. Sasa basi, kwa heshima na taadhima, ninaomba nitamke kwamba kongamano la pili la mazungumzo baina ya dini la mwaka 2023 limefunguliwa rasmi, na hivi ninawakaribisha nyote katika kongamano hili. Asanteni sana na karibuni.
Tumpigie makofi Vice Chancellor tafadhali. Tumsindikize kwa makofi tafadhali wakati anarudi katika nafasi yake. Amekwisha kutufungulia rasmi kongamano hili. Sasa kongamano ni halali, tayari imeshabarikiwa na uongozi wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agostino cha Tanzania. Kwa sasa tuko huru kuweza kuendelea na hili kongamano. Asante sana Vice Chancellor kwa kuweza kutufungulia kongamano letu. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kutufungulia kongamano letu, mzungumzaji wetu wa kwanza siku ya leo ni mtu ambaye yupo katika upande au imani ya Hinduism. Katika Hinduism wao falsafa yao kubwa ni kwamba hakuna kuumizana. Sasa kuumizana sio tu kuumizana watu kwa watu katika jamii, lakini pia kuumiza mazingira. Kwa hiyo ukipita sehemu ukakata mti kwa ajili ya kuchuma mkaa, tayari umeenda kinyume na imani ya Wahindu. Lakini pia katika Hinduism wanaamini kwamba hakuna mwisho wa maisha. Yaani ukifa sio kwamba ni mwisho wa maisha, utazaliwa baadaye kama kiumbe kingine. Sasa itadepend ulikuwa na matendo gani duniani. Sasa kama ulikuwa na matendo mazuri utakufa, unaweza ukazaliwa pia kama mtu baadaye. Lakini kama ulikuwa mkorofi mkorofi katika jamii, unaweza basi baadaye ukazaliwa kama sungura, alafu watu wakaanza kukuwinda polini. Kwa hiyo wao wanaamini kwamba mtu akifariki hawana ile tunaitaga rest in peace. Hamna resting in peace, kwa sababu wanaamini kwamba maisha bado yanaendelea. Na mtu anayeamini katika Hinduism akifariki hakuna haja ya kuandika RIP, unamwambia Om Shanti. Ina maana kuna maisha baada ya maisha. Kwa hiyo inawezekana leo ulikuwa na mpango wa Vice Chancellor, lakini bado unaendelea na masomo, maisha yakakatishwa. Utatokea baadaye tena utaendelea kutafuta Vice Chancellor miaka mingine. Kwa hiyo mheshimiwa mgeni rasmi, inawezekana wewe ulivyo hapa leo kwa imani ya Kihindu ulishawahi kuzaliwa ukaishia darasa la 5, alafu umezaliwa tena leo umebahatika kuwa Vice Chancellor kwa imani ya Kihindu. Kwa hiyo wao wanaamini kwamba hakuna mwisho wa maisha, lakini wao wanaamini kwamba kama kwa yule uliyemkishwa siku ya leo, sasa chachu ya amani katika jamii. Karibu sana Padre David.
गुणातीतोऽक्षरं ब्रह्म भगवान् पुरुषोत्तम जनो जानम् इदं सत्यं Muchyate bhavabandhanat. Shri Swaminarayan Bhagwan ni jai. Tuchangamke kidogo. Nitasema hapo neno la Mungu, nie mtaitika kusema J. Sawa? Kwa kunyosha mkono kabisa hivyo. Haya, naanza. Shri Swaminarayan Bhagwan ni, Akshar Purushottam Maharaj ni, Gunatitanand Swami Maharaj ni, Bhagatji Maharaj ni, Shastriji Maharaj ni, Yogiji Maharaj ni, Pramukh Swami Maharaj ni, Mahant Swami Maharaj ni. Asanteni sana. Sasa nitasalimia kidini, maana yake nitasema Jai Swaminarayan na mnaitika hivyo hivyo Jai Swaminarayan. Jai Swaminarayan. Be a laugh. Mtacheka tu. Kila mtu 4. Akisema Mwafrika, akisema tajiri, akisema maskini, ambaye hajaoa, aliyeoa, hamna. Aliyeoa hawezi kusema 4. Atasema atakachosema mke wake. Sawa? Waulize waliooa. So that was light moment. In short, some are principles in life. Upende usipende, 2 + 2 ni 4 tu. Sasa hayo vitu, some beliefs are there whether you like it or not, will come to you. In either way, you have to believe it. Happily or by crying, you have to suffer it. You have to pay for it. So today we are going to see the core beliefs of Hinduism. Niliambiwa ni brief kwanza, in short Hinduism for the new students who were not present last year. So we are starting today Hinduism. Hindus, first of all, Hindu ni nani? Who is supposed to be called Hindu? Why am I called Hindu? Just because I am born in India? No. There are some beliefs, if you agree them, if you accept them, then you are called a Hindu. You can be of any country, any creed. So the first thing, the word itself Hindu, as I said last time, is just an adopted word we got from British. Lack of pronunciation, we became Hindu. But the real name, the original name of Hindu religion is Sanatan Dharma. It's called Sanatan Dharma. Sanatan means eternal, that has got no beginning, no end. Unlike all religions of the world, you will find a specific date of its starting and the founder name also. While in Hinduism, there is no any specific era while there is no any founder name, because it's founded by God thyself. That's why it's called Sanatan Dharma, eternal religion which has no beginning, no end. Or sometimes it's also called Vedic Dharma or Aryan Dharma. These are some names, but the most related name is Sanatan Dharma. Hinduism is based on Vedic religion with many deities and different capacities. Now, who are called Hindus are those who believe in Vedas. Vedas are the holy scriptures, the oldest scriptures found on this earth. Were Vedas, and those who believe in Vedas are called Hindus. So what will you find in Vedas? What kind of knowledge you get in Vedas? You can categorize in two groups. First is Atma Gnan, that means knowledge of soul, and second is Paramatma Gnan, knowledge of God. These are the basic knowledge you find in the holy scripture Vedas. Now to go in Atma Gnan, you will find Two more links. The first is Karma Siddhant, means law of karma, means there is a law of cause and effect. And the second one is Punarjanma, that is rebirth. Karma Siddhant, the first one, means whatever you do, any action on this earth, whether good or bad, you will have to wait for its fruits. You will get in any how, in any way. Kama ukitukana mtu, kaa tayari kutukanwa. Ipo tu, hautakufa kabla ya kupokea hizo matusi. Kama umempiga mtu, kaa tayari kupigwa. Na kama maisha imeisha hujapigwa, utazaliwa tena kupigwa. Hadi umalize deni ndipo utaenda kwa Mungu. Ni haki kabisa hiyo. Upende usipende, is like 2 + 2 is 4. This is a principle. Karma Siddhant hiyo has got all answers. Unsolved answers are here. Sasa hata kama ukiona mimi maskini, waza tu utajiri. You will be rich in any other birth. But depends on your actions you do. Actions zingine zinalipwa hapo hapo, zingine hata inachukua maisha 100, bado unaendelea tuko na cycle of birth and death. So in short, Karma Siddhant is the law of cause and effects. It's one of the core Hindu belief. That's why before you act, twice and thrice. Think before you do anything. Think before enda. Umeona kuna mtu amedondosha simu, macho yako ameona hiyo simu ipo. Akili ameamua nichukue. Aliona hajaamua kuchukua. Nani ameamua kuchukua? Akili yako imeamua. You took decision, I want to take this. Aliyeamua hajachukua. Aliyechukua ni nani? Mkono. Baada ya kuchukua na mkono hajatembea. Kwa sababu hapo ameiba, amejua kabisa itabidi akimbie. Aliyechukua mkono hajakimbia. Nani amekimbia? Mguu. Mwenyeji ameshaona nimeibiwa. Kampiga gongoni hapo. Kampiga kampiga hadi amelia huyu, hadi machozi imetoka. That's all the story. Scenario is over. Let us understand this. Aliyeona hakufikiria cha kufanya. Aliyefikiria kuiba hajagusa. Aliyegusa ni mkono. Baada ya kugusa, aliyekimbia ni mguu. Aliyepigwa ni gongo. Lakini machozi yametoka wapi? Sababu gani? Ndio aliyetangulia, ndio aliyeiona. Lazima alipe, hawezi kwenda bila kulipa. Bosi amemgombeza mfanyakazi wake hadi kibao amemchapa. Sasa huyu mfanyakazi hawezi kureply bosi, hawezi kumtukana bosi, wala hawezi kumpiga kibao bosi. Ile hasira ipo rohoni. Kaenda nyumbani, kagombana mke wake, kapiga mke wake. Hasira za bosi za kazini ametoa wapi? Nyumbani. Mkewe hawezi kumreply huyu bwana. Yeye hasira ametoa kwa nani? Kwa mtoto. Kwa mtoto wake amechapwa. Kwa sababu huyu mama hawezi kumjibu baba yake, bwana yake, yeye amempiga mtoto. Na mtoto naye hawezi kumjibu baba wala mama. Yeye kamtandika mbwa. Kulikuwa na mbwa hapo nje. Na mbwa naye kapigwa, kakimbia barabarani, kauma mtu huko. Nadhani umeshaelewa. Tuanze. Bosi amemgombeza nani? Mfanyakazi. Mfanyakazi kamgombeza, kampiga nani? Mkewe. Mkewe kampiga nani? Mtoto. Mtoto amepiga nani? Nani? Mbwa. Ni mbwa ameenda kuuma mtu. Na huyu mtu sio mwenyewe, alikuwa bosi. Circle is going on. Utakachofanya utalipa hapo hapo. Na kama umekwepa hiyo, utazaliwa tena. Utazaliwa tena, utakuwa umbo yoyote, lakini utalipia hiyo deni. Bila kumaliza deni Hauwezi kwenda mbinguni. That is what the core belief of Hinduism. Karma Siddhant and Punarjanma means rebirth. And rebirth depends on your actions you do on this earth. Ndio maana tunasema think twice before saying anything or doing anything. Next, we go to the Paramatma Gnan. Paramatma Gnan is said the part of Vedas. Paramatma Gnan means knowledge of God. Lazima tuwe na knowledge of God vile vile. In Hinduism, there are two core beliefs for God. First is Avatarvad, means what? Descendants of Paramatma, means God incarnates on earth. God comes on earth. God takes human body, comes on earth. That is core belief of Hinduism. And the fourth one is Murti Puja. Murti Puja means image worship, idol worship. Naonaga Wahindi wana abudu saman, what is all these different things, sanamu and all that, but that is called idol worship. That is the core belief of Hinduism. So these are the four core beliefs of Hinduism. If you accept these four, if you follow these four, if you believe these four, then you are called Hindu. So this is what Hinduism in short. Hindus are those who believe Vedas, and Vedas have two knowledges, Atmagnan, Paramatmagnan, means knowledge of soul, knowledge of God. And in knowledge of soul, we have Karma Siddhant and Punarjanma. And knowledge of God, we have Avatarvad and Murti Puja. So this is a brief of Hinduism and its core belief. Now we move to one of the important parts that we have to cover today. Just see this picture and tell me, what do you understand by this picture? Show us that picture, please. What do you think? You will see what it says to us. We are moving fast due to our time limitations, so rest of the time, if you need some more information, you are most welcome to our Hindu temple located at Makoroboi. Okay, what is this powerful image saying to us? Anyone? Sema tu tutasikiliza. Kwani mnaona kitu gani hapo? Au hamuoni kitu? Okay, to save time. Ile kikubwa ni nini hapo? Ni jiwe jamani, hamuoni hata hiyo. Sawa? Alafu there is some sculpture going on, there is some work going on. Okay, let's see the next slide, you will understand. Remaking yourself. Tutaongea amani. What is our contribution? Contribution ni fujo tu, hamna kitu. What have we done for it? Mtatukusanya wakuu wa dini wote, lakini nie, your responsibility is what in this? So that is what we have to see today, that remaking yourself. Next. Now you'll understand this picture. You are the stone. You are the chisel. And you are the sculptor. Means what? Wewe ndio jiwe. Wewe ndio ile patasi, nyundo ni wewe tu. Na wewe ndio mchongaji. You yourself have to reform. You yourself. Don't blame anybody in this world. Yourself. You are the chisel and you are the sculptor yourself. Ni wewe mwenyewe tu. Kama ukiamua, wazo tu, think. Utafikiri ni peke yangu nikifikiria itasaidia nini? Next, we see lot of things like here. Wewe kama una wazo, if you have a thought, it will turn into action. Kweli kama una wazo ya kitu, itakuja kwenye matendo yako, na hiyo tendo itabadilika, itakuwa nini? Tabia. It will be your habit, your character. Na finally hiyo hiyo tabia itakuwa nini? Your destiny, hatima yako. So wazo, inaanzia wazo. Is very powerful. Let us see. One thought change the world. Utaona watu wazo yao moja tu imebadilisha dunia. Let us see first.
Just names, I'm not going to brief, you know all these characters. Srinivasa Ramanujan amepata hiyo wazo. Mathematics world changed the principles. Just one thought. Mtu anapata wazo moja tu, dunia inabadilika. Next. See this. Newton ameona kitu kimedondoka, bas gravity force amegundua. Mara ngapi tumeona vitu maajabu? Hakuna wazo yoyote, inapita tu. Next. You can see these people, Albert Einstein. Wamepata one thought only, dunia imebadilika. Next. See this man, Abdul Kalam, thought to fly, became missile man of India. This is how thought can change the mind. But next, the important thing of today, see this, Tolstoy says what? Everyone thinks to change the world, but no one thinks to change himself. Tunataka kubadilisha dunia, lakini hatutaki kujibadilisha. So that is, we have to change ourselves. We have to remake ourselves. There is a Rumi says what here? The second phrase I can't read, is very far from here. Says what? Can anyone read for me the second part? Loud, please. Rumi says what? Nashindwa kuongea hata kusoma. Au naye ni hivyo hivyo tu. Can anyone read? Because I can't read. I have to go close to it to read. Kama mnaona shida basi nitembee tu, sina shida kutembea. Says what? Yesterday I was clever, so I wanted to change the world. Today I am wise, so I'm changing myself. So the main point, the main thing is to change ourselves. Introspect. What is my contribution in this interfaith tolerance? Wewe mchango wako ni nini? Weka amani. So that is the main thing we have to learn. And when we are talking of peace, I must introduce BAPS Swaminarayan. BAPS Swaminarayan is a socio-spiritual organization. When we say it's a socio-spiritual organization, many ask, how can you mix spirituality and social service? We ask, how can you separate them? Those who wish to sincerely serve society must be spiritually pure, and only those who are spiritually pure can sincerely serve the society. So BAPS is abbreviation of Bochasanwasi Shri Akshar Purushottam Swaminarayan Sanstha, is a socio-spiritual Hindu organization with its roots in Vedas. It was revealed by Bhagwan Swaminarayan in late 18th century and established in 1907 by Shastriji Maharaj. Founded on the pillars of practical spirituality, the BAPS reaches out far and wide to address the spiritual, moral, social challenges and issues we face in our world. Its strength lies in the purity of its nature and purpose. BAPS strives to care for the world, caring for society, families, and individuals. This is done by mass motivation and individual attention through elevating projects for all, irrespective of class, creed, color, or country. Its universal work through a worldwide network is over 3,300 centers, has received many national and international awards and affiliation with the United Nations. Today, a million or more Swaminarayan followers begin their day with prayers and meditation, lead upright, honest lives, and donate regular hours in serving others. No alcohol, no addiction, no adultery, no meat, no impurity of body and mind are their 5 lifetime vows. Such pure morality and spirituality forms the foundation of the humanitarian services performed by BAPS. The core belief of BAPS, we believe God is the all-doer. God has a divine form. God is a supreme and transcends all. God is always present in human form. These are our 4 beliefs of BAPS. While talking on interfaith tolerance for peace and harmony, How can I forget His Divine Holiness Pramukh Swami Maharaj? Pramukh Swami Maharaj was Bhagwan Swaminarayan's fifth spiritual successor. He led by example. His humility, faith in Bhagwan Swaminarayan and compassion inspired millions of devotees, over 1,000 sadhus, to maintain moral and spiritual lifestyles. He was a simple life and celibate, ignoring fame and recognition. The many things to talk about Guru Pramukh Swami Maharaj. He has done a lot. He lived for mankind. He lived 95 years on this earth. We recently, just last year, we celebrated his century, birth century. Now, as he said, remaking ourselves, we have seen man has progressed in every field of aspect you see in this world. Just think the mode of transportation that was 100 years ago and today. A lot of progress you will see. Medical, 100 years ago and today. Each and every section of our life, man has progressed. Man landed on moon, on Mars, planning to settle on moon. Man decided to fly and invented airplanes. He learned to stay underwater. We can see marine. Man progressed each and every factor of the life, but he failed to walk on earth. He failed to maintain the relation with neighbors. He failed to create a peaceful society. While the progress we see a lot, but there is still something missing in each and every individual. Put a pause in our life that creates conflicts and misery in our life. Individual have to start to tolerate. Be what may, learn to tolerate. If you will tolerate, your family will be happy and peaceful. If a family starts tolerating, the society will live peacefully. Sequence goes on, district, region, country, finally the whole world will be like heaven. We are not ready to tolerate. Then who will teach us tolerance? Is religion will teach us. Because no school, no colleges, no books, no magazines, no parties, no clubs will teach us to tolerate. Worldly knowledge will make us arrogant, while religious will make us wise and humble. And his religion will teach us how to tolerate. That's why interfaith dialogue is today here. All religions, and we stay peacefully, happily, enjoying the life. That is the Hinduism, and that is Hindus' contribution for peace in the world. More about it, I will invite Dr. Pooja to brief us how these leaders, they contributed in creating peace, harmony in the world. The main part you see is of His Holy Divine Holiness Pramukh Swami Maharaj. He not only gave lectures, but actually he walked on field, visiting house to house for this purpose of making people happy. So now we'll see more about it. I invite Dr. Pooja to continue with the rest. Thank you.
Om Aksharamaham Purushottam Dasosmi. I am Akshar, one who serves Purushottam. I'll take on After where Padre Dipesh left, will be on slide 4. Maharaj was our fifth spiritual guru, and he was appointed as the head of the BAPS Swaminarayan Sanstha by his guru Shastriji Maharaj in 1950. His life was defined by his motto, "In the joy of others lies our own, in the good of others abides our own." Pramukh Swamiji Maharaj visited 17,000 villages. Alitembelea vijiji karibia 17,000. Amejenga misikiti zaidi ya 1,100 dunia nzima. He has initiated 1,000 plus saints and he has inspired millions of people to give up on their addictions. Amesoma na kuji